Yes, mambo vipi mwana Bongo Info bwana, karibu tena tujuzane updates za kimichezo tukiwa tunaangazia katika timu zetu za Tanzania hapa. Na leo tutabezi sana kwenye upande wa klabu ya Young African ambao tunafahamu kwa siku ya leo alfajiri na mapema tu saa 9 usiku imetua Tanzania ikitokea South Africa ilipokuwa kwenye mwaliko bwana katika kombe la Toyota Cup ambapo ilicheza mechi zake za kirafiki huko ikiwa pia kwenye pre-season na imefanikiwa kuibuka na kombe na ambayo limetua nalo hapa Tanzania bwana. Na hawa ni mashabiki wa klabu ya Yanga ambao wamejitokeza katika uwanja wa ndege wa Tanzania hapa huko kuipokea timu yao bwana. Unaweza kutazama hapa ni mashabiki wengi kweli kweli wakiwa wamejitolea kwenda kuilaki Yanga bwana. Tunafahamu ni usiku mnene saa 9 hii sasa, lakini wameamua kwenda kuhakikisha wanawapokea wachezaji wao, wameacha kulala bwana. Unaweza kutazama wakiongozwa na Ali Kamwe wakiwa wanawasubiri wachezaji wao bwana. Wachezaji wameweza kuwasili salama kama unatazama kwenye picha hii hapa na video pia nilikusogezea hapo, ni wachezaji wa klabu ya Yanga bwana wakiwa wanatua hapo airport na wakiwa wanapokelewa kwa furaha sana, na wamerejea na kombe lao ambayo imekuwa ni mibaraka kwa mashabiki wa klabu ya Yanga, na kitu kikubwa haswa mashabiki wameenda kulishika na kombe hilo bwana, ambapo msimu huu uliopita Yanga wamekuwa kwenye ubora zaidi, waliokuwa wakichukua makombe ya kutosha, na lakini haijalishi ni makombe gani, lakini hili pia wameweza kuchukua kutoka South Africa baada ya kumpiga Kaizer Chiefs goli 4-0 na kuibuka na kombe hilo huko South Africa. Sasa endelea kufuatilia matangazo haya ya Bongo Info nikikusogezea hapa na pia usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuhakikisha tu haupitwi na taarifa zote za kimichezo na burudani bwana. Hilo ni vibe la mashabiki wa klabu ya Yanga wakiwa wanawapokea wachezaji wao wa Yanga bwana, ambao wametua saa 9 usiku na wao wameamua kuacha kulala kwenda kuwapokea wachezaji wao bwana. Nikukumbushe tu Yanga wamerejea nchini kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya, lakini pia ikumbuke tu siku ya tarehe 4 Jumapili watakuwa wanahitimisha kilele cha siku ya mwananchi au wiki ya mwananchi bwana, ikiwa ni Yanga Day. So wamerejea kuhakikisha wanakamilisha tukio hilo, ikiwa ni moja ya tukio kubwa kutambulisha wachezaji na kucheza mchezo wao, na mchezo wao siku hiyo ya Yanga Day watacheza dhidi ya Arrows, Red Arrows wanaotokea huko Zambia bwana. So endelea kufuatilia Bongo Info kama nilivyokuambia hapo awali kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kuhakikisha tu haupitwi na taarifa zote za kimichezo na burudani. Salia nasi kwa taarifa zaidi.